Maskini ndio uje uendelee kuwa rule, ama unataka kuwashukishe chini ndio ije kuwapa mapeni kidogo kidogo wakufurahikie, ama unataka wabaki maskini ndio ukiwapatia maendeleo machache ya bursary, some social programs, usherekewe kama wewe ni kiongozi mkubwa, instead of empowering the people, tuone kwamba wamejimudu kimaisha, business can grow, watu waweze kufungua mabiashara mpya. And it tells you, if you look at the statistics, biashara ngapi mpya zimefunguliwa na ngapi za zamani zimefungwa. It is very clear. So for those that have given it a blind eye, I'm sure they do it for their own interest or selfish gains. But the fact of the matter is, you are sabotaging the people of Kenya. This is my message today. So therefore, I call upon wale viongozi, particularly our parliamentarians, tafadhali, for once, for once, kuna wengine nimesikia wakisema, "Oh, I report to one man, not even a political party." For once, listen to the voices of the people. Watu wanazungumza, husikii. Sijui mfanywe nini, si mashikio ya njaa taka, tuwaletee ile etwa nini ndio kutoa mashikio taka. Hey, itabidi tununue tuwapelekee, because you have to listen to the voices of the people. So sitaki kusema zaidi hapa.
Gavana, swali langu moja tu.
Yeah.
Kuna